Jonas Mkude, hongera sana Jonas Mkude. Moja ya kitu ambacho anakifurahia ama naweza nikasema au anakiweka kwenye kumbukumbu zake msimu huu, anakuwa miongoni mwa wachezaji wachache ambao wameshinda ubingwa akiwa na timu mbili kubwa zaidi nchini Tanzania, Simba na Yanga. Alishinda mataji kadhaa akiwa na Simba, alishinda mataji matano akiwa na Simba, anashinda taji la sita akiwa na Yanga. Unaingia kwenye historia, Jonas.
Asante, nashukuru sana. Jambo la kumshukuru Mungu, nadhani hamna mtu mwingine zaidi ya kumshukuru zaidi ya Mungu. Kwa hiyo kwangu ni faraja kwangu kwa sababu tuseme katika mpira wa Tanzania kwa kupata historia kama hii ambayo ni uzuri wa historia inaishi. Kwa hiyo hata vizazi vitavyokuja baadaye vitakuja kukumbuka kuna mtu ambaye alipita na alifanya mambo haya haya na haya. Kwa hiyo kwangu ni faraja sana.
Na wewe ulikuwa umecheza klabu ya Simba kwa miaka mingi sana, ilikuwa ngumu kiasi gani kwako kuadapt mazingira na kuweza kucheza Yanga?
Hamna, mwisho wa siku mimi ni kazi yangu. Mwisho wa siku mimi ni kazi yangu kwa sababu issue ya kusema mimi kutoka Simba kwa muda mrefu nimecheza Simba, sikusema kama mimi kwamba ni sehemu ambayo nimekaa kweli kwa muda mrefu, ni sehemu ambayo niseme kama nimelelewa, lakini mwisho wa siku ni kazi. Nimefikia hatua ya kuhitaji labda kuendelea na mimi kwa muda ambao umefikia, waliona kama ni muda sahihi wa kuondoka, nimeondoka na nikaja sehemu nyingine ambayo nimepewa pia thamani ya kuendelea kuwepo na nipo na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme Mungu ndo kila kitu.
Ubingwa unatoa zawadi kwa nani?
Sijakusikia vizuri.
Huu ubingwa unautoa zawadi kwa nani?
Hamna, mwisho wa siku bingoni zaidi kwa familia yangu tu, mama yangu mzazi, na nitamani baba yangu angekuwepo kwa sababu nadhani ni timu yake ambayo alikuwa anaipenda, lakini mwisho wa siku baba akatangulia mbele zake. Niseme kwa mama yangu, mwisho wa siku vile vile inabidi iwe zawadi kwa mama yangu mzazi ambaye ndio kila kitu kwangu.
Shukrani sana Jonas.
Asante sana.